Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Leonard Misalaba amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha na kusomewa mashtaka mawili ya uhujumu uchumi. Shtaka la kwanza ni kujifanya afisa wa TAKUKURU kinyume na kifungu namba 36A sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya sheria hiyo ya mwaka 2019. Huku shtaka la pili ni kujitambulisha kama afisa wa TAKUKURU. Maelezo ya shtaka la kwanza inadaiwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU zilizopo mkoani Arusha. Mtuhumiwa huyo Bwana Leonard Misalaba Samiike alijifanya kuwa afisa aliyeajiriwa na taasisi hiyo kama karani wa ofisi hiyo kwa mtu aitwaye ZAERAFA Omari Solehe, jambo ambalo alilitambua kuwa sio kweli. Huku maelezo ya shtaka la pili, shtaka la kujitambulisha kama afisa wa TAKUKURU, inadaiwa Bwana Misalaba alijitambulisha kwa mtu aitwaye Gwaira Marero Masinde kuwa ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa zilizopo mkoani Arusha na kujitambulisha kama afisa aliajiriwa na ofisi hiyo kama karani wa ofisi hiyo, jambo ambalo pia alilitambua sio la kweli. Inaelezwa kukamatwa kwake ni mapema Juni mwaka 2022. Mtuhumiwa huyo alimpeleka mwanamke mmoja aitwaye Zahira Omari Solehe katika ofisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU zilizopo Arusha kwa lengo la kumpatia ajira. Ndipo mara baada ya kuulizwa na maofisa halali wa TAKUKURU juu ya utambulisho wake, ikiwemo kutoa kitambulisho, akaamua kukimbia na kukamatwa na maofisa hao halali wa TAKUKURU. Hata hivyo, mtuhumiwa huyo amekana makosa yake yote mawili na amerudishwa rumande hadi tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 shauri lake litakapokuja tena kwa ajili ya kusomewa hoja za awali mahakamani hapo. Kesi hiyo inasikilizwa na hakimu Biton Mwakisu katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, huku upande wa mashtaka ukiwasilishwa na wakili Eleni Osunyaki. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.